Okay, habari mpenzi mtazamaji wa CUC Show, karibu tena katika kipindi chako pendwa kabisa cha CUC, na kama unavyojua inaitwa creativeuniconnect, na sisi huwa tuko hapa kwa ajili ya kukuonyesha vitu vingi mbalimbali. Tunakuwa na wageni wa kila aina tofauti tofauti, anafanya biashara, anafanya kitu fulani. So cha wewe cha msingi niweze kutulia hapo na kuweza kusubscribe, kushare na mambo yote yanakuwa sawa. So tulia hapo, tutaenda kufanya interview, utamjua ni nani, anafanya nini, yuko wapi, je, vipi mapambano yakoje? Okay, kama nilivyosema niko na mgeni hapa, tutaenda kupiga naye story mbili tatu, tutamjua ni nani. Karibu sana.
Shukran.
Unajisikiaje kuwepo hapa?
Vizuri.
Hongera sana. Umependeza.
Oh wow, asante.
Umevalishwa na nani au ndio umejivalisha mwenyewe?
Mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe?
Yes.
Ah, utakuwa na designer wako kabisa kwa au anakuvalisha?
No.
No, unajiweza.
Najiweza.
Okay. Unaisikia sauti ya nani na unafanya nini, lakini pia unatoka chuo gani?
Okay. Thank you.
Yeah.
Jina langu naitwa Gladness Manuel, official the best lady.
Okay.
Yeah, natoka chuo cha usimamizi wa fedha IFM.
Oh, mapesa hayo sasa. Hapo yanaongea mahela, si ndio? Eh?
Yeah, kama jina la chuo linavyojielezea.
Okay. Kwa nini ulichagua hiyo kozi ya mapesa pesa? Ni kwamba unatamani sana kuwa unashika pesa nyingi ama tu una vitu vyako umeamua okay, mimi nijiposition hapa kwenye fedha kwa ajili ya kitu fulani. Ni nini ambacho kilikusukuma mpaka ukaamua usome mambo ya fedha?
Actual, mi nasoma Bachelor of Science in Taxation, nasoma kodi.
Yeah, okay.
Napenda hela.
Nataka unatukata kodi.
Yes, na actually napenda hela, kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa inside, ni kitu napenda.
Okay. Ah, okay.
Yes.
Ukaamua okay, acha uje tukate kodi sisi.
Yeah, kwa sababu yeah, Mungu anisaidia.
Masomo yanaenda lakini. Okay. Tofauti na kusoma, kitu gani ambacho tukisema Gladness tunaongelea kitu fulani tofauti na shule, sasa tofauti na mambo ya fedha?
Okay, tofauti na elimu, mi nafanya vitu vingi, na vitu vingi sana.
Yeah. Okay.
Actually, mimi napenda sana and ni ndoto yangu sana, mi napenda sana kuigiza, kuwa actress.
Okay.
Napenda, ni kitu ambacho napenda and it's my passion.
Okay.
Yeah, lakini mbali na actress, mimi ni public speaker.
Okay.
Napenda sana kufanya public speaking. Yes, na yaani kuelimisha sana vijana, lakini pia kuchimbua yale matatizo ambayo wako nayo vijana.
Oh. Yeah.
Unajua sasa hivi matatizo ya afya ya akili, matatizo ya kimahusiano, depression, lakini pia kuna changamoto ambazo wanazipata wanashindwa kuzifikisha mahali husika.
Okay. Yeah. Okay.
Yeah, so napenda kufanya hivyo, lakini najihusisha pia na debate competition.
Okay.
Yes.
Nice. Kitu kizuri sana. Tukirudi kwenye hizi talent ambazo umesema unapenda kuwa actress, right? Unapenda kuwa public speaker. Vyote hivi ulishaanza kuvifanya ama ndo unapenda alafu viko tu vimetulia ndani ya moyo wako?
Actual kwa sababu napenda kuvifanya na ilikuwa ni passion au interest ya muda mrefu.
Okay.
Na nikiwa tangu mdogo nilikuwa napenda kuigiza, napenda kufanya speaking. Kwa kweli unajua kitu ukiwa nacho moyoni unatamani ukifikishe, yani unatamani uanze kukifanya, lakini ya, watu wakipate.
Yeah. Watu wakipate. Yeah.
Huko muda mrefu nilikuwa bado, lakini sasa hivi nimeshaanza kuvifanya.
Wow.
Kuna hatua ambazo nilizichukua ya mpaka nikaanza kuvifanya.
Okay. Nice. Yeah, umeongelea swala la kidogo akili, afya ya akili. Almost mtu ambaye ana upungufu au ana tatizo la afya ya akili huwa anakuwaje? Nataka kitu kimoja tukijue katika, unajua unaweza ukakuta bana kuna milolongo labda kuna point kadhaa kwamba anatakiwa labda yuko hivi, huwa anakuwa hivi, huwa anakuwa hivi. Sasa mimi nataka nijue moja au mbili ambazo waga zinamkuta mtu ambaye ana afya ya akili, kwamba nikimuona nijue okay, challenge iko hapa.
Okay. Asante kwa swali lako. Naamini hata wasikilizaji na watazamaji pia wanatamani sana kufahamu.
Yeah. Of course.
Nikizungumzia mtu mwenye tatizo la afya ya akili, actually simaanishi kwamba yule mtu ambaye ni chizi na nini.
Yeah.
Ya, ile ni hatua ambayo imekuwa imefikia sasa tuseme at the point ambayo yani, tunaweza tukasema the point of no return. Lakini afya ya akili Yani kama ilivyo afya ya mwili unaweza ukapata illness, hivyo hivyo afya ya akili.
Yeah. Mm.
Kwa mfano mtu mwenye stress, yeah, mtu mwenye stress ana tatizo la afya ya akili kwa sababu ameshindwa kumanage nini akili yake, ameshindwa kucontrol ile hisia ya nini ya stress ambayo ako nayo, emotional intelligence.
Mm. Okay. Mhm. Okay. Okay.
Yeah, kwa hiyo mtu ambaye yuko na deep stress, yani ni muda wote, yani sonona, yes, tunaita sonona ya mtu ameshindwa kucontrol ile hisia, yani akipata na tatizo, yani ni anawaza halali, sometimes hali chakula.
Okay. Mm. Okay. Oh,
Yeah, hayo yote ni tatizo la afya ya akili. Lakini pia kuna swala jingine la depression.
depression, yes.
Yeah, mtu ana yani ni sawa na sonona, lakini mtu sasa labda kutokana na vitu ambavyo ame experience anakuwa na huzuni muda wote, ni mtu ambaye anakuwa mnyonge, yani amekosa matumaini, haoni mwanga.
Yeah. Mm. Okay. Mm.
Yes. Tukiangalia sana vijana wengi kwa sasa hivi wako na depression, yani wamekosa matumaini eh.
Yeah. Sana.
Wengine wamejiingiza kwenye kubeti kwa sababu yes, wamekosa matumaini kwamba anaona labda amefanya vitu vingi kwenye biashara, yani anaona kama sasa sometimes unajua biashara inahitaji consistency.
Uh-huh. Okay. Yeah.
So mtu labda amekosa hiyo consistency, anaona sasa sina wateja, sina nini, sina cha kufanya, yani anakosa matumaini, anakuwa na stressed, mawazo anamchanganya, sometimes ameingia kwenye mahusiano, anahitaji kuhudumia labda, lakini pia sometimes anahitaji yeye mwenyewe pia kuwa vizuri anahitaji pia kuna vitu kama elimu ajihudumie, mambo ya kodi na nini, yani ile sasa inakuwa iko nyingi, yani amekuwa na stress, je, amekuwa na mambo mengi, anashindwa wapi aelekee, nini afanye.
Okay. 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 Yeah. Okay. Wow.
Yes.
Kitu kizuri sana. Kwa nilivyokusikiliza na naweza nikasema kwamba asilimia tukiweka 100%, mi naweza nikasema 90% au 95 wana matatizo ya afya ya akili. Nakuwa nakosea?
Exactly.
Niko sawa?
Yes.
Kwa sababu kama umeongelea kwamba ni kushindwa kukimanage kitu fulani, mfano limekukuta jambo, ukaelekea kwenye jambo linakotaka, ukashindwa kujicontrol jinsi ya kutoka kule. Kwa hiyo it means almost watu wengi sana wana matatizo ya afya ya akili.
Yes. Ya akili.
So hili ni tatizo, tunalisolve vipi sisi kama watu kama nyie ambao mnajua kwamba okay, huyu ana tatizo la afya ya akili, jinsi gani mtu anaweza kujiondoa huko au afanye nini ili aweze kujiondoa huko?
Okay, vizuri.
Mm.
Obviously kushindwa kumanage hiyo ni kawaida, yani hatukulaumu mtu kwamba sasa why you can't manage your stress, why you can't manage your own stress.
Mm. Yeah.
No, hatu yes.
Yeah, na wasijione wagonjwa, wasije akasema ah, sisi ndo wagonjwa sasa kwa sababu tunashindwa kumanage. Yeah.
Yes.
Okay.
Hata mimi even mimi mwenyewe nimewahi kupata hilo tatizo kwa sababu unajua, kwa mfano mimi mwanachuo na wanachuo tumepata supplemental.
Yeah. Yeah. Okay.
Actually akili yani unawaza unachanganyikiwa, afanyaje?
Yeah, inachanganyikiwa kidogo. Mm. Mm.
Sometimes ada yani huoni hata pa kuipata. Mzee ukimpigia simu mzee nakwambia sina hela sasa hivi.
Yeah.
Wewe unapata boom, unachanganyikiwa, afu siku zinazidi kwenda.
Mhm. Kabisa.
Kwa hiyo hatumlaumu mtu kwa sababu ameshindwa kumanage akili yake kwamba imeshindwa kufanya kazi sawa sawa.
Yeah.
Lakini jambo la msingi ambalo mimi ningewashauri vijana ambao wanasikiliza na kunitazama kwamba jichague wewe.
Mm. Okay.
Yes. Yani jichague wewe, jipende, jiamini.
Jiamini. Okay.
Ukijipenda ni sawa kupata stress, ni sawa kuumia, vyote ni sawa, lakini amua sasa kwamba mimi sio mtu wa kupata stress, mimi sio mtu wa kukaa na stress, mimi sio mtu ambaye hata kama nimeshindwa kufanya jambo fulani basi nakuwa mnyonge.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Okay.
No, yes. Hata kama umekata tamaa leo, kuna kitu ambacho umetamani kufikia lakini haujakifikia kwa wakati.
Yeah. Kabisa.
Amini tu kwamba kuna siku utafanyaje, utakifikia na utakipata.
Utakifikia. Okay.
What to do? Amini kwenye uwezo wako. Vijana wengi tunawaaminigi watu wengine badala ya kujiamini sisi wenyewe.
Mm. Wewe kama wewe.
Yes.
Yes.
Yani sijiamini mimi kama mimi, yani naona mbona yule anafanya vizuri, yani hivyo, lakini kumbe hata wewe una kitu ambacho kiko ndani.
Yeah. Kabisa.
Amini kwenye uwezo wako, lakini pia jua tu kwamba hakuna kitu hakina changamoto.
Mhm. Okay.
Yaani hamna kitu ambacho hakina changamoto. Ukienda kwenye elimu kuna changamoto zake, biashara kuna changamoto zake, sijui uigizaji changamoto zake.
Mm. Kuna changamoto zake. Right.
Kwa hiyo hakuna, yani hamna mahali ambapo utaenda utakwepa changamoto.
Mm.
Kwa hiyo what to do ni kufanyaje kuziface zile nini challenges.
Kabisa. Mm. Changamoto.
Yes, nenda kapambane nazo.
Okay.
Yeah, ukikuta huku labda wewe unaona Napata supplemental.
Mm.
Maanake soma kwa bidii.
Mm.
Labda business, unawatafuta wale watu ambao wamefanikiwa, wamekuzidi.
Okay.
Tafuta mentorship, anakumentor na kuongoza pale.
Yeah.
Hata kama utaanguka, jua tu kuna kuanguka.
Okay.
Ukijenga hiyo mentality kwamba kumbe kuna kuanguka, lakini kuna kwenye kuanguka kuna kufanyaje, kuna kusimama tena.
Kuna kuinuka tena.
Yes, mimi naamini kwamba huwezi kupata stress za ajabu ajabu.
Yeah. Kitu kizuri kama hicho. Kwa hiyo ushaweza sasa hivi kujimaintain kwenye masuala ya stress.
Yes, yani
Kabisa hamna kitu kinachokusumbua sasa.
hamna kitu kinanisumbua kwa sasa hivi. And obvious mimi nikikutana na watu mbona yani uko happy sana.
Okay.
Yeah, mimi muda wote huwezi kunikuta mimi nimenuna.
Kwa ndo technique tutumie to be happy all the time.
Yes, yani I'm very happy and nimeamua kujichagua mimi.
Mm. Okay.
I deserve happy. I deserve self love.
Okay. Nice.
Yes.
Kitu kizuri sana. Nadhani mfuatiliaji ambaye unafuatilia hii show unaenjoy kabisa, na nataka tu nikukumbushe kitu kimoja ambacho unatakiwa wewe ukumbuke. Kwa mtu ambaye uko na nyumba yako, uko na vijana wanaita ghetto, uko na ghetto yako, cha msingi ni wewe kuwa na vitu vizuri ndani kwako. Cha msingi uwe na furniture kali ili mtu akiingia ndani au akiingia nyumbani kwako aseme wow, kuna kitu kizuri ya kijana bana, wanasemaga amejipata. Kwa hiyo unaweza ukajipata hata kwenye furniture, sio mbaya. So nakukumbusha tu ni wewe kufuatilia au kwenda pale Mbezi Beach, Kitoni Makondo. Ukifika pale utakutana na moja ya CD moja kubwa sana imekaa pale nje, inaandikwa Tinale Home Decor. Hawa bana wanajishughulisha na uuzaji wa furniture pamoja na decoration zote ambazo zinapatikana majumbani. So ni wewe kuwahi pale, ukifika pale waulize, huduma zao ni nzuri, na pia sometimes unaweza tu kwambia bana, mimi na nyumba yangu au chumba changu bana ni rangi nyeupe, wanakushauri. Sasa wewe weka sofa kitu fulani, weka deco fulani hapa, mambo yanakuwa safi. So cha msingi pita kwenye peji zao za Instagram pale, andika Tinale Home Decor, alafu angalia zile product pale, jichagulie, alafu wanafanya delivery pia. So ni kitu cha msingi wewe kuzingatia nyumba yako au chumba chako kiweze kupendeza. Tuko tunaendelea na interview hapa, tuko na Gladness hapa, anatuambia mengi sana kuhusiana na matatizo. Sio matatizo almost, ni kitu ambacho huwa kipo.
Okay.
Kwa hiyo usije ukajiona kama una tatizo la afya ya akili, ila ni umeshindwa ku maintain au kuface ile changamoto ili upate kutoka huko. So tukirudi kwako hapa kwenye hili swala la afya ya akili umeliongelea vizuri kwa ukubwa kabisa. Mimi nataka tujue before wewe kusimama hapa sasa kuweza kujua okay, naweza nikaiface changamoto nikaitatua nikamaliza swala nikaondokana na hizi challenge. Nataka kujua ulishawahi kupata changamoto gani kubwa ambayo ikakuchanganya sana ukaona kabisa da wabishi,
Kwa kweli
huwezi kuniambia ipo.
hapana, nataka kusema yani umenikumbusha mbali, umenifanya nicheke sana.
Mhm. Oh. Mhm.
Kwenye maisha yangu ya chuo kwa kweli niliwahi kupata changamoto ambayo nadhani wanachuo wengi wanaipataga sana.
Mm. Inawakuta.
Yes.
Okay.
Kilikuwa ni kipindi cha mtihani. Unajua pale IFM kuna deadline ya kujisajili na kulipa ada.
Yeah. Okay. Mm.
Kwa hiyo sasa kabla ya kulipa ada nilikuwa najua kabisa ada ya semester 1 ni natakiwa kulipa 700,000 nafikiri.
Mm. Mm. Okay.
Yes, 700,000.
Mm.
Yeah. Kwenye semester 1 700,000 ili na nyingine serikali ikiniongezea. Sasa nikapata boom na nini na nini, nikatumia tumia.
Mm. Okay.
Nikalipa shilingi ngapi? Nikalipa 200,000. Nilipolipa 200,000
Pakubwa hapo 700,000 tu 200,000.
kwa nikalipa shilingi ngapi? Nikalipa 200,000.
Aha.
Nilipolipa 200,000, hela nyingine nikaitumia.
Yeah. Mm.
Baadaye kuna kihela nikawa nimepata kama 200,000 hivi, nikawa nayo mfukoni.
Mm. Okay.
Nikasemaje, mpaka tarehe 15 hivi nitakuwa nimefanyaje?
Mm.
Nitakuwa nimelipa 50,000, alafu nitamwambia mzazi afanyaje, anilipie.
Okay.
Nikampigia simu baba, nikamwambia baba, nadaiwa kama 400,000 ya ada.
Mm. Okay.
Sema 400,000 sawa.
Mm.
Baadaye mtihani umekaribia, ile 50,000 sasa nilivyopigia mahesabu kwamba kwa sababu ni 650,000 nitakuwa kulipa.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo nimelipa shilingi ngapi? 200,000. Bado 450,000. Nikamwambia baba nadaiwa 400,000.
Alafu nusu utaitafuta mwenyewe.
Nikiwa nusu nitaitafuta mwenyewe.
Mnajiaminigi sana mkiwa mmekula hela.
Na kwa nikasema 50,000 tu.
Mm.
Hiyo kitu gani bana?
Mhm.
Nitafanyaje nitaipata?
Utaipambania.
Nitaipambania.
Mm.
Siku za siku najua yani hela ukiwa nayo ndani, leo nachuma 10,000 naitumia.
Yeah. Kabisa.
Hivyo hivyo inaisha. Ikifika 70,000 hivi nitastuka, nitatoa.
Mm.
Kweli siku zilivyokaribia mtihani nikamwambia baba, yani mtihani tarehe fulani.
Mm.
Kwa hiyo naomba nitumie hiyo hela. Kweli baba Akanitumia hiyo hela, akanitumia 400,000, akanitumia nikalipa, imebaki 50,000 sasa.
Okay. Mhm. Ilikuwa ni moto.
Moto na ile hela niliokuwa na kidogo kidogo sikaisha bwana.
Mm. Kapotea.
Sijui hata ilitumikaje kwa kweli.
Mhm.
Kwa hivyo nikapata depression, sina kwa kuitoa.
Au kumsingizia shetani.
Yaani hiyo kawaida.
Matumizi yako hilo unakuja kumsingizia.
Namsingizia shetani.
Mhm.
Actually, kweli nilikuwa very stressed. Nikamwambia rafiki yangu nimechanganyikiwa sielewi. Akaambia ananifariji.
Mm.
Bwana Mungu mkubwa, Mungu mkubwa utapata.
Utapata tu.
Yaani ibaki wiki moja nilikula.
Wakati ulikula.
Nitapata tu, nitapata.
Mm.
Basi na mimi kwa sababu rafiki yangu ananishauri nitapata, nakuwa naweka imani nitapata, nitapata, nitapata.
Yeah. Unakuwa na unaweka imani ile. Yeah. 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 Mm.
Unfortunate chuo chetu huwa tunabadilishaga kila semester. Tunabadilisha nini? ID.
Na okay.
Yes, ile ID inabadilika. Kama semester iliyopita labda ilikuwa ya kijani, sasa hivi inakuwa pink.
Mm. Yes.
Ikiwa labda next semester inakuwa labda blue.
Yeah.
So yani na IFM ni chuo fulani hivi ambacho sio kikubwa sana. Kwa hiyo utaingia tu pale getini. Yaani utakamatwa tu, hauna ID mpya, watakuona tu.
Yeah. Watakuona tu. Okay.
Wanakwambia ID iko tofauti.
Okay.
Basi nikasema sasa sina cha kufanya.
Mm.
Siku zinazidi kwenda.
Mm.
Sielewi. Siwezi kumwambia mzazi kwamba
Kwamba nimekula hii.
nimekula.
Mm.
Sasa nakwamba na business zangu, lakini nikifanya yani sipati ile sasa kwamba inafikia fikia. Nikipata inaingia kwenye matumizi mengine, kwenye kula, kwenye nini.
Inaingia kwenye matumizi, yes. Mm.
Kweli yani nilikuwa very stressed.
Okay.
Yani nikashindwa kumanage ile. Sasa nawaza sina pa kuipata, nikijaribu kukopa watu wanakuambia sasa hivi yani ungeniambia tangu jana, nishatumia, nimelipa si gesi.
Mm. Nishatumia. Mm. Ni hatari.
Mungu wangu, sasa nafanya nini mimi?
Mm. Mm.
Hata nikisema labda nije nifanye special ya mtihani ni kazi, unajua.
Mm. Yeah.
Basi hivyo kweli nilichanganyikiwa, yani nilichanganyikiwa sana.
Okay. Mm.
Nakumbuka mpaka siku ya mtihani, yani ndio siku ya mtihani bado sijapata.
Bado hujapata. Okay.
Mtihani saa 11 na ID sijapata.
Mm. Okay.
Mpaka saa 8 inafika ID sijapata. Nikaenda nikakaa sehemu nikalia. Ni kweli nilikuwa na sasa nilikuwa nimewekeza hela yangu sehemu.
Mm. Ah, okay. Mm.
Nikasema kwa sababu nimewekeza kule nitaenda kufanyaje? Nitaenda kutoa.
Yeah.
Kweli nikawahi ile siku ya mtihani asubuhi nikaenda. Nilipofika kule kumbe kuna fomu nilikuwa sijajaza.
Mm. Tena.
Sijajaza ile fomu.
Mm.
Nikasema nikishajaza basi nifanyaje? Hela yangu nitaweza kuitoa.
Yeah.
Nikaenda nikajaza, nikaambiwa unatakiwa kuwa sina passport.
Mm.
Passport kwenye begi sina.
Mm.
Nikaenda kutafuta passport. Nimeenda, muda unazidi kwenda.
Yeah.
Nimeenda nimetafuta passport, nimerudi, nimeweka. Nikamwambia sasa fomu nimeshajaza lakini nahitaji kutoa hela. Wakaniambia oh madam, mpaka next week.
Ah, yeah. Time imeisha.
Nikaenda kukaa sehemu nililia. Kweli nililia sana. Yaani nashindwa kuelezea, yani nashindwa kuelezea, simu sipokei, watu wanapiga sipokei, nalia.
Okay.
Nililia sana kweli, nililia.
Mm.
And a good thing baadaye, yani imefika saa 10 sasa, mtihani saa 11, rafiki yangu akanipigia simu.
Yeah. Mm.
Ananipigia anashangaa nalia. Anambia, "Chi, mbona unalia?" Nikamwambia ni sina cha kufanya, hela kwenyewe nilikuwa nategemea sasa ndo my last option. Wameniambia mpaka next week, nafanyaje?
Imefail.
Akasema haya sawa, subiri.
Okay.
Kama dakika ngapi hivi, kumbe alikuwa ananipambania, akaenda kuazima hela kwa ex wake.
Do.
Yaani
I say.
so kweli nilipata depression kubwa sana, yani ilini affect sana.
Mm.
Kwa mpaka nimeingia kwenye mtihani nimechanganyikiwa, yani unajua nimeenda kuchukua ID, nimeingia kwenye mtihani, yani sikusoma.
Okay. Sasa mfano hapo hapo kwenye hilo tukio lako ambalo lilikupiga, ungekuwa ndo sasa hivi limekupiga, yaani ungechukua hatua gani kabla ya kufikia kwa kuanza kulia na nini? Ungechukua hatua gani kama wewe mtu ambaye unaijua afya ya akili vizuri sasa hivi kuliko zamani?
Actual
Mm.
hata siku ile kitu ambacho nilichukua cha haraka haraka kulia.
Mm.
Kulia is a best way ya kupunguza yale maumivu ulionayo.
Okay. Mm.
And watu wengi huwa wanaonaga kama ni njia ya kipuuzi, lakini vitu vidogo vidogo, kuna njia kama kusikiliza mziki.
Mm.
Actually, kwa ile situation nisingeweza kwa sababu nilikuwa kwa watu na nini na nini, afu ila kama ningelikuwa nyumbani, yes, muda mwingine huwa nachukua phone yangu naweka mziki ambao naupenda nasikiliza, inanipunguza kabisa pressure.
Yeah. Mm. Mm.
Pia kulia ni njia mojawapo ambayo inaweza kukutoa mtu kwenye tatizo la afya ya akili au kumanage sasa ile kitu umeshindwa kuicontrol. Ukijisikia kulia, lia.
Okay.
Yeah, haimaanishi sasa ile unajua ukilia mbele za watu no kila mtu ashtuke, lakini yeah, tenga tu sehemu yako, nenda lia, yes.
Mm. Ukalie.
Yani nenda lia uwezavyo.
Unajua hiyo kwa wanaume ni ngumu sana. Mm? Kwa mwanamke ni simple ujue, dakika 2 tu hapo ashalia amemaliza, ila mwanaume sasa inakuwaje? Kwa sababu unajua wanaume ndo wanasifika kwa kutunza vitu vingi bila kuvitoa, na ili huoni hili janga kwao ndo linaweza likawa affect sana.
And what kills men now, kwa sababu wanaume wengi wana tabia ya kuweka vitu moyoni.
Mm. Okay.
Kama ningepewa nafasi ya kuwashauri wanaume, ningewaambia hichi kitu.
Mm. Mm.
Wanaume wengi wanajinyonga. Sometimes wengine wanasemaga oh, mapenzi na nini, lakini wanaume wana face challenges nyingi ambazo wamezitunza moyoni, yani hawasemi, yani hawasemi.
Okay.
Sasa alafu pia wanaogopa kulia, yani ana machozi anaogopa kulia. You guys, ngoja niwaambie wanaume ambao mnanitazama, kulia sio kitu cha ajabu wala sio kitu cha aibu, ila unaweza kutenga sehemu, hata ukiwa ndani kwako, funga mlango, lia, yani lia uwezavyo, lia, nawa maji, ukitoka hapo umechangamka, kuna namna unakuwa mwepesi.
Mm. Okay. Mm. Lia. Mm. Okay.
Yes, yani lia, lia uwezavyo. Lakini pia wanaume jamani, msiweke vitu moyoni.
Mm.
Unajua ya wasitunze vitu moyoni.
Wasitunze. Hapo unamgusa nani? Kameramani wangu ana shida moja kubwa sana. Yeah, of course nadhani anajifunza sana hapo.
Okay,
Unampa matili, unampa kitu kameramani wako.
basi vizuri.
Mm. Awe analia sometimes apunguze stress, si ndio?
Apunguze stress. Yes. Yani kule lia, lia uwezavyo. Ukijisikia kulia, na funga hata mlango, nenda hata yani hata ondoka, nenda hata mahali.
Mm. Okay.
Unajua kuna sehemu nyingi unaweza kwenda hata ukajitenga, labda hata ufukweni.
Okay.
Lia uwezavyo, yani lia kwa sababu yani unaondoa kile ambacho kiko ndani.
Okay.
Wanaume jamani, wanaume wengi kweli wanakunywaga sumu, wanajinyonga sana.
Kumbe hata sio shida ya mahusiano.
Yeah, sio kwamba eti shida ya mapenzi na nini, wengi wanasemaga hivyo lakini hapana, mimi naamini kuna changamoto nyingi ambazo wanakutana nazo, kwa sababu mwanaume unakuta familia inamtegemea, labda ako na mahusiano ya anategemewa.
Da, kina poison wale. Mm. Yeah. Yeah.
Actually kuna mwingine hana mahusiano lakini familia inamtegemea, labda sasa anatamani kufikia level fulani ya kufanyaje, ya kiuchumi.
Mm. Yeah. Mm.
Kuna kitu ambacho kinasababisha afya ya akili tunasema current situation, yani ile matamanio.
Mm-hmm. Yes.
Mtu kwa mfano anatamani kuwa na hali fulani ya kiuchumi, anashindwa kuifikia kwa wakati.
Mm. Okay.
Yani anatamani anunue gari, amechoka kupanda daladala, lakini anafanya kila jitihada anashindwa.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kuna namna inakuwa inamuumiza. And what's wanaume wako nayo, wanatamani kweli wawe na maendeleo, anatamani awe na gari, anatamani afanye vitu vingi sana.
Okay. Yeah.
Sasa kwenye ile hali anakuwa anashindwa kufanyaje kuifikia kwa wakati, kwa hiyo inamtengenezea kitu fulani hivi.
Okay.
And sasa unakutana labda na mambo mbalimbali, mwanaume sijui, yani huku mwanaume huku mwanaume huku mwanaume, kwa hiyo ina affect nini emotion.
Mambo ni mengi. Okay.
Yes, sasa wanaume huwa hawasemi, yani anaona akimwambia mwanaume mwenzake, yani unajua kuna ile mwanaume kujiona mwamba eh?
Wanakaza. Mm, ni ngumu sana ujue hiyo. Mm.
Nikimwambia mwanaume mwenzake sio atanionaje, atanichukuliaje, yani ataona.
Atanionaje? Yeah. Kabisa.
So jamani, ni kweli, lakini mimi ningewashauri kwamba tafuta mtu, hata kama sio mwanaume, tafuta hata labda mwanamke, mama yako au rafiki yoyote yule ambaye anaweza kutunza kitu chako, mwambie tu kwa namna ya upole.
Mm. Yeah. Okay.
Yaani kuna namna anaweza kakushauri. Unajua hata kumwambia mtu jambo lako ya, kuna muda labda kama mimi nijitolee mfano mimi, labda niko very stressed, yani kuna kitu kinanisumbua, kuna kitu kinanisumbua kwa kweli, yani nakuwa nashindwa kukibeba, nimeshindwa sasa kukibeba peke yangu.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Yes, kuna mtu tunamwambia, yani nanyanyua tu simu namwambia.
Ni nani sasa wewe ambaye unamwambia? Mm? Kwa sababu sisi umetushauri tunaweza tukatafuta mwanamke tukawa tunamwambia sasa wewe ulitafuta nani, ili sisi sometimes tunapenda tukuige wewe jinsi unavyofanya ili sisi tuepukane na zile stress. Wewe unamwambia ni nani? Au pagumu?
Ah, amna, sio pagumu, lakini na
Mm. Mm. Atafuatilia interview hapa sasa leo, mkatae live.
bana usinitege. Ah, yeah, kuna yeah, tuendelee.
Okay, tuendelee, tuendelee. Okay, na nataka tujue tu almost kuna mtu nishakutana naye akame ameniambia kitu kimoja.
Akaniambia kwamba yeye akiwaga na vitu vingi at the same time, kichwa waga kinamuuma. Kwa haraka haraka mimi sikutaka kumjibu kwa sababu ningemjibu vibaya afu angejisikia vibaya. Almost wewe uko hapa, yani ana akishika huku ameshika huku ameshika huku, yani ana kazi kazi nyingi, ajikuta kichwa kinauma, afu at the same anaweza asimalize chochote kati ya vile vitu. Huwa challenge ni nini?
Yes, obvious, lazima iwe hivyo.
Okay.
Yaani mtu unajua tunasema emotion ni sawa kufanya vitu vingi, lakini akili pia inachoka kama vile mwili ambavyo unachoka.
Okay. Yeah.
Yaani una kazi huku, una kazi huku, una kazi huku, kuna namna akili inakuwa yaani inashindwa ijigawe. Sasa mimi kitu ambacho ningemshauri kwamba determine the area of your excellence.
Yeah. Okay.
Yaani angalia kitu ambacho unaweza kukifanya zaidi. Yes.
Kwamba wapi unaua ukipewa, yani haubakizi chochote.
Yeah. Haubakizi chochote. Yaani ukifanya kwanza you are proud kufanya, lakini pia you are interest, unapenda kufanya, lakini pia unaweza.
Yeah. Yeah. Yes.
Yaani mtu akikupa, yani hawezi kukufananisha na mtu mwingine kwamba au hii kitu umefanya, mbona kama mwingine amefanya. No, yani fanya vile ambavyo yani kwa namna ambavyo sasa yani wewe labda tukakupa labda tukasema tengeneza labda meza, si ndio?
Yeah.
Ehe. Unatakiwa kutengeneza meza, labda unatakiwa kutengeneza sijui mto, unatakiwa kutengeneza nini. Sasa wewe yani chukua kitu kimoja ambacho yani mtu akisema oh wow, mtu fulani amefanyaje?
Okay.
Amefanya. Yeah. So huku uko multiple na nini na nini, au pangilia ratiba zako kwamba labda muda fulani nitafanya hichi, saa fulani nitafanya hichi, kinaweza kusaidia pia.
Okay. Muda. Yeah. Okay. Bana, mi ni shukuru sana kwa muda wako. Nadhani watu wameelewa vizuri sana na kuna kitu wamejifunza. Almost mtu akitaka kukupata au kupitia social media page zako pia, lakini kama una jambo la kuachia kuongea nao, waambie, huenda wakajifunza chochote.
Okay.
Yeah.
Mi nashukuru sana pia kwa nafasi hii, lakini ningependa tu kuwashauri watu kwamba tatizo la afya ya akili limekuwa kubwa sana.
Okay. Yeah, kweli.
Kwa hiyo mimi ninachowaambia tu watu ni kwamba jichague wewe.
Okay.
You deserve happy, you deserve self love, you deserve true love.
Okay.
Kwa hiyo vitu vingi vipo vya kuambia, lakini sitamaliza.
Muda kama utoshi.
Ya muda kama hautoshi hivi, lakini ya mtu ukijiamua, ukijipenda, ukijichagua wewe, ninaamini kwamba utafanya vitu vile ambavyo vinakupasa kufanya.
Okay. Yeah.
Muda ni mchache sana.
Kabisa.
Ya mambo ni mengi. Kwa hiyo acha kuhangaika na watu, focus na kile ambacho kinaleta nini, kinaleta matokeo ambacho kitakufavor wewe na for your future.
Okay. Wow. Asante sana.
Yes.
Kitu kimoja kizuri sana. Mimi nashukuru kwa time yako. Mungu akubariki sana. Bana, mfuatiliaji ambaye ulikuwa unatufuatilia kupitia CUC Show. Hii ni Creative Uniconnect. Usiache kwenda pale kwenye social media zote, kwenye mitandao ya kijamii kule, andika Creative Uniconnect, unatupata vizuri sana. Iwe Facebook, iwe X as Twitter, iwe Instagram, kote huko TikTok tunapatikana vizuri sana. Usiache kwenda pale YouTube, ukafika pale ukasubscribe, kutana na vitu vyote vizuri ambavyo tunaviandaa kwa ajili yako. Mimi naitwa Mr. Fresh. Ukiingia Instagram Mr. Fresh underscore, utakuwa umenipata kwa namna hiyo.